Sasa rafiki yangu Makame, nataka nikuulize swali.
Haya, niuliza.
Najua fika kama Ramadhani 30. Hapa penye 30 hapa, nataka unisaidie fadhila za 30, kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu. Kwa sababu raha hasa ya jambo ulijue maanaye, usiwe wafuata mkumbo tu.
Kwanza Kidundo, nataka ngukate kauli. Sikila Ramadhani ina 30 kwa siku 30, nyingine ni 29. Mwezi ukiinda mia mwezi 9, sasa tufunga siku 29 tu.
Ni hayo hayo, kumi la kwanza lina 10, kumi la pili lina 10 na kumi la tatu lina 10, kupungua moja ni yale yale matatu. Usitake nikoroga.
Sasa Kidundo, mie kusema ukweli sisoma sana. Lakini ninavyofahamu mie, Ramadhani yote siku 30 ni kufunga tu. Ehe. Au wewe uonaje?
Hivyo sivyo.
Basi ni hivi. Mimi ninavyofahamu vingine, kwa sababu mimi nasikia watu wasema hili kumi la mwanzo huwa tuangaliwa, je, si yetu waweza funga? Na hili kumi la pili lililobaki huwa tushajulikana, hawakufunga waweza. Na hili la tatu lililobaki huwa twafunga tu.
Asalala, hapo ndo kunigea kabisa kwa na kunipeleka mabondeni. Nakwambia hujui jambo.
Sijui jambo vipi? Basi kama sijui jambo zingatoa kufundishe.
Salamu alaykum. Wa alaykum salam.
Wa alaykum salam. Yule mimbwana tumuulize.
Yule naye kantia maji maziwani hana lolote.
Ajua yule mimi najua.
Makame yule hajui jambo, hajui jambo hakae vile mbanganga wa kienyeji miguu ile michane.
Kidundo yule mimi najua vizuri, elimu anayo, tukamuulize.
Kama wewe wanjua uzuri yule na mimi najua vizuri yule hajui jambo, mtu ajue elimu ndugu yangu. Hakae vile yule yeye na jembe na jembe na yeye. Hey, kiongozi. Samahani wastazi. Kidogo mara moja huko. Na shida ya wewe.
Tuzima yalla. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi kwema?
Ah, salam salam.
Naam.
Hasa ustazi, jambo la kheri mara zote huenda kwa kheri. Na sisi tunashukuru Mungu angalau kutokea. Maana nilikuwa na huyu peko tukizozana na tungefika asubuhi. Wajua namuuliza huyu Lodi kuhusu habari ya Ramadhani. Kwa hiyo nataka utusaidie, tunataka tujue fadhila za Ramadhani kwenye haya 30, kumi la kwanza, kumi la pili na la tatu.
Ehe. Maana mie huyu bwana nishamfahamisha vizuri, lakini hanifahamu, lakini ni kwa kheri sana unavyotokea wewe stars.
Ah! Ama leo mnipata. Manake nishajuta kupita hata kwenye inji ya leo. Lakini najua kilichoniponza ni hii kanzu na hichi kilemba. Ndugu zangu, nataka niwaambie, mimi navaa hii kanzu leo kwa sababu nguo zangu ninazifua. Zinro zimpigwa ni mvua. Na ninapigiwa simu alfajiri leo. Kuna sehemu kuna harusi. Kwa hiyo ilikuwa sina nguo ya kuvaa, ilibidi nivae hii kanzu nielekee huku. Manake kama sifanya hivi mara nilikuwa na watoto.
Ina maana wastazi tasabihi yote hiyo leo na inaanza bega mpaka magoti, hujui unajuaje? Kumfanya pua kama kashata ya ndaza. Kanzu nyeupe maskini ya Mungu meisema hapa nishapata wastazi atakatusaidia. Kumbe kuna lolote. Wewe ule to ubale wa mwiku hapa, ule ushibe upate mishinda mimba uende hivyo na kazi hizo. Mimi kitaka sema una maarifa kama Hamisi K. Lakini mama mashaka mengine mikumbo kumbo tu hii. Uka.
Kidundo, ili nsanduku tupu ili ndani halina kitu.
Lakini hilo halijawa tatizo. Mimi naye jamaa, hilo swali lenu alitatua mara moja. Tuzetu niwapeleke.
Ni yale yale.
Twendeni.
Haya, tupeleke tutaka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Subiri kidogo.
Haya Makame. Huyu mzee si yule tupita kule.
Ndiye mimi nakwambia.
Ashe tangu lini kufanya sura mambata mbovu?
Kidundo nyamaza, hebu subiri kwanza, si tunkuja pata elimu hapa.
Hapa nake kupata elimu, huyu hana elimu, huyu mtu have magoma chana hivi amba mgonjwa akapata yaka ana elimu.
Kidundo usiseme hivyo, huyu ndiye shehe wetu hapa. Hebu nyamaza. Nyamaza kwanza, hebu tulia.
Kwa maana kwa kunyamaza tu, lakini hapa hapa na elimu. Tushakuja gea muda wetu.
Naam. Tuzungumzeni kwa sababu jua limetua, nataka kwenda kuswali.
Amin bwana, na hawa vijana wangu wana swali lao wataka uwasaidie kidogo.
Tafadhali.
Amin bwana, mena huyu bwana tulikuwa tukizozana. Tulikuwa tunataka tujue maana ya Ramadhani na fadhila zake za haya 13 ya Ramadhani.
Sawa sawa. Maana Ramadhani Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyami kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mumefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Kuhusu 13 hayo msemayo, kumi la kwanza ni kumi la rehma, kumi la pili ni kumi la maghfira, na kumi la tatu ni kumi la kuachwa huru na moto.
Ndio vitu kumvisikia?
Huyu ndiye wastazi. Wastazi, samahani sana. Maana mimi nilikuwa napwaga huko mwisho wa siku na kutukana na kukutolea maneno ya kejeli yasiyokuwa na maana. Mwisho nakuita mchawi. Nasema we hushehe huna ushehe mahali, kumbe wastazi elimu ipo. Nisamehe sana.
Nishakusamehe. Ni kawaida ya wanadamu kumhukumu mtu kwa macho tu, hawajui ndani wake. Kwa hivyo mimi ninalowashauri, unapoingia mwezi wa Ramadhani, kuanzia mwezi mosi, Jumamosi na Jumapili, tutakuwa na darasa kule msikitini kwetu baada ya swalatu la asiri. Kwa hivyo na washauri muje kule, mutapata mengi yanayohusiana na mwezi wa Ramadhani.
Inshallah wastazi. Na mimi sitaki niwe tena mjinga. Kuanzia mwezi mosi Ramadhani metakuwa wa mbele kuja sikiliza darasa.
Na mie ustazi sikosi na kuahidi. Asante sana.
Wewe kwanza haja kufundisha kutia uzue.
Hawe wajua.
Ina maana wastazi. Kushona
Abu tulizana. Lakini kana zamisi.
kana zamisi. Tasabihi yote hiyo ulionayo kubwa inaanza bega mpaka magoti. Unajua?